Kuna milango haipaswi kufunguliwa, na kuna siri zinazika roho hai. Maumbile si kila kitu ni kama kinavyoonekana.
Nashukuru kwa penzi lako. Wewe ni mtamu. Nimeenjoy sana kwa siku ya leo. Na natamani endelee kuwa hivi hivi. Ila hii siri ibaki kati yangu mimi na wewe. Asante.
Wewe ni binadamu kweli wewe? Binadamu gani kama wewe mwenye roho ya kikatili? Hauna hata huruma. Napata maumivu lakini bado unaning'ang'aniza, unafanya jinsi unavyotaka. Kweli unajiita binadamu? Unanifanyia ukatili kama huu kweli? Haina shida. Najua Mungu atalipa. Wewe ni katili. Katili.
Kaka Kamnese. Ina maana kumbe mpuzi muda wote ulikuwa uko chini ya kitanda.
Hivi kaka, hivi wanawake wote nje hujaona? Leo unasubutu kulala dada yako?
Maumbile yamegeuka laana.
Umefanya hivyo kwa sababu una mali au una pesa nyingi na ndio maana umelala dada yako? Unashindwa kutambua kwamba ni ndugu yako huyu? Hivi kaka, una akili kabisa? Hiki ulichokifanya umejitafutia laana. Siwezi kukaa hapa nikaona upuuzi unamfanyia dada Melina. Dada Melina, nyanyuka tuondoke.
Hamna kutoka mtu yote humu ndani. Nisikilizeni. Siwezi nikakubali au nikaona au nikasikia nazalilika huko nje kwa sababu ya hichi kilichotokea humu ndani. Sasa nisikilizeni kwa makini. Ole wenu atakayenyanyua mguu wake kutoka humu ndani kwenda pale nje. Kuanzia sasa, wewe Simoni na ndugu yako Melina hamwezi kutoka humu ndani mkaenda nje, mtakuwa wafungwa kuanzia leo. Siwezi kukubali kuona aibu yoyote huko nje au nikasikia chochote.
Siri ndani ya nyumba kubwa, maumbile yamegeuka laana.
Ina maana Simoni kipindi nafanya utayari alikuwa chini ya kitanda kweli? Na kasikia na kaona kila kitu. Haiwezekani. Nikisema niruhusu ya mambo yatoke nje, tazalilika. Hapa cha kufanya wapoteze. Walikuwa wapoteze kabisa. Ingia, mlango uko wazi.
Wow, ndugu wangu Kamese huyo. Kamese.
Hivi dada, muda huu umekuja kwa mtu kweli? Umeshindwa hata kupiga simu? Hujui kama nipo au sipo, hujui na ratiba gani, unakuja tu bila taarifa yote.
We Kamese, acha bwana masiala yako bwana. Kamese bwana, hem njoo bwana. Hata upokee dada zako jamani, hivi una tabia gani siku hizi? We Kamese wewe. Acha bwana mambo yako bwana.
Sio niache. Dada, huwezi kuja kwangu bila taarifa yote. Je, kama ningekuwa nimetoka, ningekuwa sipo? Unapoenda kwa mtu toa taarifa. Simu nayo umeshindwa kunipigia.
Hatari. Kamese, kuja kwako mpaka nitoe taarifa?
Ni lazima utoe taarifa.
Nije mpaka nitoe taarifa, ina maana wewe una familia? Una mke kusema kwamba nitoe taarifa?
Hata kama sina mke, ulipaswa unipe taarifa. Sio unakuja tu unavyojiamlia.
Siku hizi ndio umekuwa hivyo mdogo wangu.
Nisikize dada. Unaondoka saa ngapi?
Makubwa. Tena unaniuliza naondoka saa ngapi?
Ndio, unaondoka saa ngapi?
Hata kupumzika sijapumzika. Hata maji yenyewe sijanywa. Unaniambia naondoka saa ngapi? Acha bwana mambo yako. Jamani, Kamese. Nipe basi maji ya kunywa. Hivi uone hili joto jamani. We Kamese wewe. Basi watu wakifika mjini basi ndio mpaka utoe taarifa. Jamani. Mimi ndio nishafika hapa. Sina hata ratiba ya kuondoka. We. Taarifa. We huko. Mjumba kama huu, mtu eti anataka akae peke yake. Jamani. Watu wengine mkoje? Mimi ndo nishafika na kuondoka, hata siondoki leo wala kesho. Shauri yake. Na begi yangu ndo naweka hapa. Akitoka huko anapotoka atanionyesha sehemu ya kuliweka sehemu sahihi. Hata simtoshi.
Bengwe. Minsikena kama mama. Hii, natota kaonene. Hey, cho. Hey. Choto jamani. Atafeni sehemu gani sasa? Bebe uko nisanga to hanalalile. Cho.
Yeah baby, ndio. Sawa, nimekuelewa mpenzi, usijali. Yaani mimi nakupenda sana kuliko hata mume wangu nyumbani. Unapenda kunifurahisha wewe. Sawa basi, tutawasiliana kesho. Sawa kipenzi. Aya.
Mke wangu. Kwa umeacha kukata simu huko na kuja kukata hapa. Hizi ni dharau gani unazonionyesha?
Hivi wewe mwanaume, ungekuwa umechoka haya mambo, basi ungenitekelezea ninachotaka. He, ungekuwa unaninunulia vijora vipya nini? Sasa wewe mwanaume gani unashinda nyumbani umekaa afu unaniambia eti narudi usiku? Ha!
Wewe mbona unachukuliaje? Unachukuliaje na kuuliza? Mke wangu, hii tabia mimi siitaki. Naomba hiyo mara ya mwisho na kuomba.
Wewe ndo unasababisha mimi nakuwa hivi. Kwa sababu mimi nikitoka huko nje naona wanawake wenzangu wanabadilisha, wanaume zao wanawapendezesha, lakini wewe mwanaume wangu sasa, yani hata 2000 unashindwa kunipa mimi nikanunue perfume hivi nijipulizie. Na napita huko kwa Ashura wananicheka mimi nanuka kikwapa kwa sababu ya wewe mwanaume wewe. Muone kwanza yemu. Afu upo nyumbani tu umekaa eti oh na mke na mke, mke mwenyewe mtunzi.
Mke wangu, usiache mbachao kwa msala upitao. Haya maisha ndio tuliamua kuyachagua. Ni vyema tukayaishi. Usitamani maisha ya watu, hatuishi kwa ajili yao. Haya ni maisha yetu sisi. Ipo siku tutapata tu.
Yaani ili mimi nikuheshimu, inabidi unipendezeshe. Kwanza inabidi ujue wajibu wako, unipendezeshe, ninukie hadi nikipita huko majirani waseme leo sala, leo sala. Sasa wewe mwanaume gani ambaye unashinda umekaa lione kwanza?
Alitoka chini kabisa, maisha ya tabu, akapambana.
Haya maisha ndio niliyoyachagua. Lakini sasa naelekea kunishinda. Na kama hii hali itaendelea hivi, lazima nitafute namna ya kufanya.